Ni siku nyingine tena ambayo ameifanya na kuijua yeye. Basi inamisha kichwa chako niombe kwa ajili ya neno la leo. Baba, ninakuhimidi, ninakutukuza kwa sababu ya uzuri wako usiokuwa na mwisho, kwa maana wewe ni mwenye nguvu, ni mwenye uwezo, unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Baba, mtu huyu ninamsogeza kwako kama jinsi alivyo, roho yake, nafsi yake, mwili wake na mazingira yake. Baba, ninaomba umshike, umvushe na umtetee. Mamlaka yako Yesu Kristo ikajidhihirishe ndani ya maisha yake. Usimwache wala usimpungukie, usimtie katika eneo za dua wala usiwafurahishe watesi wake, bali mkono wako Mungu ukazidi kuwa juu yake, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Andika somo letu, neno la Mungu. Andika somo letu, neno la Mungu. Neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Naposema neno la Mungu, maana kuna maneno ya watu. Kuna neno la kiongozi, kuna neno la baba, kuna neno la mama, kuna neno la mtoto, kuna neno la tajiri, kuna neno la mtumwa.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Lakini leo andika neno la Mungu.
Ndio.
Tunataka tujue habari ya neno.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kisha maliza kuandika, inua kichwa chako.
Ndio.
Neno la Mungu ni Yesu Kristo. Yesu ndiye neno.
Yes. Ndio.
Yesu ndiye neno.
Ndio.
Yesu ndiye neno. Haleluya.
Amen.
Hapo mwanzo alikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Ndio.
Huyo neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani. Hiyo ni Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kirukia mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee, amejaa neema na kweli. Haleluya. Naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, amejaa neema na kweli.
Amen. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Ndio.
Yesu Kristo ndiye neno. Ukisoma kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 12 inasema kwamba kwa maana, akamwambia Yeremia, umeona vyema, kwa maana mimi naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza.
Amen. Ndio.
Wewe una neno gani leo kwa Mungu? Umembeba neno ambaye ni Yesu Kristo. Hii siku ya leo Mungu anahitaji kuliangalia neno alilokupa wewe kwenye moyo wako. Hii siku ya leo Mungu anahitaji kutimiza neno alishaikwambia, hilo neno alilolituma kwenye maisha yako.
Amen.
Maana neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, neno la Mungu ni mwangaza njia yetu.
Ndio.
Hii siku ya leo Mungu anahitaji ya kutetea, kushindia, kuvushe na kuinue na kuponye na kutajirisha kwa jina la Yesu, kwa baraka zote za rohoni na za mwilini.
Amen. Amen. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Tunajua kabisa tunaishi katika dunia iliyojaa maneno.
Ndio.
Haleluya. Lakini kwa Mungu liko neno, neno moja tu nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo hili: nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame na kutafakari uzuri wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maisha yako wewe yanayo nani? Mimi maisha yangu anayo Mungu aliziumba mbingu na nchi, ambaye ndiye Mungu wa Eliya.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wewe je? Muulize jirani yako, wewe maisha yako anayo nani?
Maisha yako nayo nani?
Mimi maisha yangu yako kwa Mungu wa Eliya.
Amen.
Maisha yangu yapo kwa Mungu wa Eliya.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mungu uliangalia neno lake ili apate kulitimiza.
Yes.
Kwa nini Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza? Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza.
Ndio.
Ukisoma Yeremia 17 mstari wa 14,
Ndio.
uniponye Bwana nami nitaponyeka, uniokoe Bwana nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiye uliye sifa zangu. Huyo ni Yeremia. Kwa Mungu aliangalia hilo neno kwenye maisha yako, ili siku ya leo akuponye, ili siku ya leo akuokoe, ili siku ya leo akuinue, ili siku ya leo akutetee, ili siku ya leo akupe haja moyo wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeye ni mwenye nguvu, akajifunue, akajidhihirishe, akajiweke wazi, nguvu zake zikawe wazi kwenye maisha yako.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Neno la Mungu, neno.
Ndio.
Tunajua kabisa Yesu alikuwepo kabla ya kuumba misingi ya ulimwengu, lakini alikuwa mbinguni, aliitwa Mungu Neno. Aliitwa Mungu nani?
Neno.
Mungu nani?
Neno.
Mungu Neno.
Ndio.
Alipokuja duniani, utaona kabla ya kuja yeye, anakuja malaika Gabrieli, analeta ujumbe. Hiyo ni Agano Jipya. Lakini ukirudi Agano la Kale, Isaya anaambiwa kwamba tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mwana wa kiume, mtu ataitwa jina lake Emanueli, yani Mungu Yesu ni Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ni chapa halisi ya nafsi ya Mungu, kati ya nafsi tatu, yeye ni nafsi ya pili, Mungu Mwana. Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo ndiye neno la Mungu. Ukimpata Yesu umepata vya kwako. Ukimpata Yesu umepata maisha yako.
Amen. Hey.
Ukimpata Yesu umepata uzima wako. Uzima wako upo kwa Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Poteza vyote, usimpoteze Yesu Kristo.
Ndio.
Jina Yesu ni jina la kazi.
Amen.
Ndio maana yule malaika anamwambia Mariamu, jina lake ataitwa Yesu.
Ndio.
Kwenye ndoto anamwambia Yusufu, jina lake ataitwa Yesu, maana ndiye atakayeokoa wanadamu na dhambi zao. Jina Yesu ni jina la kazi.
Ndio.
Jesus, Yehu, Joshua, Josia.
Cheese. Ndio. Cheese. Ndio.
Hapo ni Kigiriki, Kiyunani na Kirumi. Haleluya.
Amen.
Lakini tunajifunza nini leo kwenye maisha yetu? Si tunamwita Yesu Kristo, yeye ni Mnazarayo, Mnazareti.
Ndio.
Uzuri alionao, hana umbo wala hana uzuri wowote, hata tumuonavyo tumtamani.
Ndio. Cheese.
Ni mtu wa huzuni, ajuaye sikitiko. Alidharauliwa, wakamtenda jeuri,
Ndio.
lakini ahimidiwe juu mbinguni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyetoa nafsi yake moja kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili yetu. Haleluya! Alitoa nafsi yake moja ili tuje kukombolewa, maana ni mwana wa Adamu pasipo dhambi. Adamu wa kwanza alitenda dhambi, lakini Mungu aliziumba mbingu na nchi, yeye akamleta Yesu Kristo kwa ajili yetu. Mkubali Yesu Kristo kwenye maisha yako, mkubali Yesu Kristo, maana ndiye Mungu neno. Aje kwenye maisha yako. Kwenye maisha yako unahitaji neno, kwenye maisha yako unamhitaji Yesu, kwenye maisha yako unamhitaji chapa halisi ya nafsi ya Mungu, kwenye maisha yako unahitaji sura ya Mungu.
Ndio. Amina.
Yesu ndiye sura ya Mungu.
Cheese.
Haleluya.
Amen.
Ni mtu aliyezaliwa katika hali ya dhiki sana, hata nyumba zikumpokea.
Ndio. Ndio.
Alitafuta mahali pa kuzaliwa lakini akakosa.
Ndio.
Holi la ng'ombe likampokea, mtoto akazaliwa pale.
Ndio. Ndio.
Wachunga mbuzi, wachunga kondoo wakapelekewa habari, leo katika mji wa Daudi amezaliwa, amezaliwa, amezaliwa. Nani huyo tena? Emanueli. Nani huyo tena? Yesu Kristo. Nani huyo tena? Jua kula pembeni. Nani huyo tena? Jua la haki. Leo katika mji huu amezaliwa. Mruhusu azaliwe kwenye maisha yako, mruhusu azaliwe kwenye maisha yako. Laiti wangejua wangempa nafasi kwenye ile hoteli, angezaliwa hapo. Laiti wangejua wangempa nafasi kwenye ule mji, ndani ya jumba la kifalme, angezaliwa hapo. Lakini kwenye holi la ng'ombe akazaliwa hapo.
Ndio. Hey.
Haleluya.
Amina.
Baada ya kuzaliwa hapo, alidhihirishwa watu kutoka mbali, mamajusi wa mashariki, ni mashetani wale, wakajifunua, wakasafiri miezi 6, wanaifuata nyota yake, waone kama wataiba.
Ndio.
Yesu hakuingia kwenye mgodi, lakini dhahabu zilimfuata. Hakwenda kwenye biashara, lakini fedha zilimfuata. Haleluya! Ukiwa na Yesu kila kitu kitakufuata. Ukiwa na Yesu kila kitu kitakuja, maana ni nyota. Yesu ndiye nyota. Yesu ndiye nyota. Yesu ndiye nyota. Yesu ndiye nyota. Haleluya! Anaitwa nyota asubuhi. Ukimpata Yesu asubuhi yako imefika.
Ndio. Amina.
Unaitaka asubuhi ya maisha yako, unaitaka asubuhi ya mafanikio yako, uwe na Yesu Kristo, maana yeye ni mwenye nguvu, yeye ndiye mwenye uweza, yeye ni ngome imara, mwenye yake ukimbilia akawa salama.
Ndio. Hey.
Yesu Kristo ndiye usalama wetu, Yesu Kristo ndiye msaada wetu, Yesu Kristo ndiye tumaini letu. Haleluya kanisa!
Hey.
Mungu neno, anaitwa Mungu neno.
Ndio. Cheese.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Ndio.
Una neno la Mungu wewe?
Amen.
Neno la Mungu ni Yesu mwenyewe.
Amina.
Amekwambia ukanene.
Soma kitabu cha waraka wa kwanza
Ndio.
wa Yohana sura ya 3 mstari nitaanzia wa 8.
Yes. Ndio. Amen.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi. Narudia kuisoma.
Ndio.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu Yesu Kristo alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi. Kazi yoyote ambayo Ibilisi amefanya kwenye maisha yako, leo maisha yako hayaeleweki, leo maisha yako hayafai, lakini hiyo kazi Yesu Kristo, hizo kazi, hizo kazi za magonjwa, kazi za matatizo, kazi za madeni, kazi za umasikini, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uwezo, Yesu Kristo yeye ndiye mvunja kazi za Ibilisi.
Amen. Ndio.
Hii siku ya leo anahitaji avunje hizo kazi Ibilisi alizozijenga kwenye maisha yako, kwenye moyo wako, kwenye mwili wako, kwenye maono yako, kwa watoto wako. Hii siku ya leo mruhusu Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, mruhusu sasa aje kwenye maisha yako, aje kwenye moyo wako.
Amen.
Yeye mruhusu, yeye amesimama, yeye amesimama, anabisha, ukifungua anaingia.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja anayenielewa apige kelele.
Amen.
Mtu mmoja anayenielewa apige kelele. Haleluya! Tunavunja kazi za shetani kwa jina la Yesu Kristo, maana ndio jina la kazi, maana ndio jina la kuvunja, maana ndio jina la msaada. Ni jina maalum lilikuja kwa ajili ya kazi, kuziondoa kazi za Ibilisi, kuzivunja kazi yoyote ambayo shetani ameijenga kwenye maisha yako. Hii siku ya leo anataka kazivunje, anataka kaziondoe, anataka kaisambaratishe. Mruhusu Yesu Kristo kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uwezo, kwa damu yenye mamlaka. Yesu Kristo anahitaji afanye kazi, anahitaji ajitukuze, anahitaji ajitukuze kwenye maisha yako, kwenye maisha yako. Kwenye kipindi alipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza, Rabi, ni nani aliyetenda dhambi? Ni mtu huyu au wazazi wake? Yesu Kristo akasema, huyu hajatenda dhambi, ila yupo hivi ili kazi za Mungu zifanyike. Hii siku ya leo Yesu Kristo anahitaji afanye kazi zake kwenye maisha yako, kwenye ofisi yako, kwenye afya yako, kwa wazazi wako, kwa watoto wako, kwenye jamii yako.
Amen. Amina. Yes. Ndio. Amen. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi.
Ndio. Yes. Ndio.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Yesu Kristo, wewe mvunja kazi za Ibilisi, hii siku ya leo vunja, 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 vunja kazi za magonjwa, kazi ya shetani, kazi ya magonjwa, kazi ya matatizo, kazi ya madeni, kazi ya umasikini, maagano yote ya kuzimu yavunje kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Vunja kazi siku ya leo. Vunja. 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 Kazi za magonjwa. Kazi ya shetani. Kazi ya magonjwa. Kazi ya matatizo. Kazi ya madeni. Kazi ya maskini. Maagano yote. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hii yenyewe hii yenyewe hii nimeiona hii yenyewe.
Ndio. Amen. Amina.
Hii ndio kazi tunayotaka, kazi yenye kulipa. Hii yenyewe hii.
Ndio. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo, silaha zote za kuzimu, hizo ndege wanazotumia, hizo meli wanazotumia, kwa jina la Yesu Kristo, au mawakala wanaotumia ili kuja kukutesa katika ulimwengu wako wa roho, maisha yako yameibiwa, maisha yako yameharibiwa, kwa jina la Yesu Kristo. Wale wote wanaokuharibu na milele inawaharibu kwa fimbo ya chuma, kwa jina la Yesu Kristo, ninawaponda wote, piga cha maisha mtoa, pasua kazi zenu, piga hizo ndege zenu na wateka nyara yenye mawakala wa kuzima kwa jina la Yesu Kristo, yenye mawakala wa kichawi kwa jina la Yesu Kristo, ninawasha moto, moto wa Mungu wa Eliya, ninawasambaratisha yenye wakuu wa anga, wakuu wa giza, falme zenu, mamlaka zenu, kazi zenu zote naisambaratisha, ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Maana amenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, ninawakanyaga kanyaga kama jinsi shujaa alivyokanyaga zabibu, nami nawakanyaga kanyaga wenye wakuu.
Falme za mamlaka zenu zote, kazi zenu zote, kanyaga kabisa. Ninawasaga tikitiki, saga kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninawakanyaga kwa jina la Yesu, ninawakanyaga kwa jina la Yesu.
Nawakanyaga kwa jina la Yesu.
Enyi wote mliokuwa mmenikanyaga, nami leo ninageuza kwa mateka.
Nawakanyaga kwa jina la Yesu. Wenye wote mlikuwa mmekanyaga.
Enyi wote mliokuwa mmenikalia, nami leo ninageuza kwa mateka kwa jina la Yesu Kristo. Ninawateketeza, ninawaharibu, ninawasambaratisha. Sema imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa.
Imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Baba mbinguni litang'olewa.
Ninawang'oa kwenye maisha yangu magonjwa yote yaliyokuwa yamenikalia, ninayang'oa kwenye maisha yangu.
Ninang'oa kwenye maisha yangu magonjwa yote yaliyokuwa amenikalia, ninang'oa kwenye maisha yangu madeni yote yaliyokuwa amenikalia, nang'oa kwa jina la Yesu.
Madeni yote yaliyokuwa yamenikalia, nang'oa kwa jina la Yesu. Matatizo yote yaliyokuwa yamenikalia, nang'oa kwa jina la Yesu.
Matatizo yote yaliyokuwa amenikalia, ninang'oa kwa jina la Yesu.
Mikosi yote iliyokuwa imenikalia, ninaing'oa kwa jina la Yesu.
Mikosi yote iliyokuwa imenikalia, ninaing'oa kwa jina la Yesu.
Ninaitupa kwenye tanuru la moto.
Ninaitupa kwenye tanuru la moto.
Haleluya! Mtu mmoja apige makofi kwa nguvu.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu yeye ni mwenye nguvu.
Ndio.
Mungu yeye ni mwenye uwezo.
Hey.
Kwa nini namuita Mungu wa Eliya? Kwa sababu Yesu Kristo ndiye Mungu wa Eliya.
Ndio.
Yeye anayejibu kwa moto.
Amen.
Unajua kizazi hiki kinahitaji moto, akihitaji kubembelezwa, kinahitaji moto.
Ndio. Hey. Ndio.
Tena moto ule ambao unatoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu, tena moto ule ambao Yesu Kristo akasema, tazama mimi sikuja kuleta amani, ila nimekuja kutupa moto, na ukiwa umekwisha washwa.
Amen. Hey. Hey. Ndio. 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 Amen. Ndio.
Sio moto tu, maana unaweza ukaja moto lakini hujawashwa.
Ndio. Ndio.
Lakini Yesu Kristo ndiye moto wa Mungu, yeye ndiye moto la, yeye ndiye moto la.
Amen. Ndio. Yes.
Hii siku ya leo nahitaji akawale maadui zako, yeye ndiye moto la.
Ndio. Amina. Yes. Ndio.
Mungu wetu ni moto la.
Amen.
Mungu wetu ni moto la.
Ndio.
Hii siku ya leo Yesu Kristo akayale hayo magonjwa, akaile hiyo mikosi, akawale hayo mashetani, akawale hayo majini, akawale hayo wachawi, akawale kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Ndio.
Moto wa Mungu ulioshuka kwa walamba wale 50 na 50 wake, huo moto wa Mungu ukashuke juu ya adui zako, ukashuke juu ya watesi wako, ukawalambe.
Amen. Ndio. Hey. Ndio. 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 Amen. Amina.
Yesu Kristo mlamba matatizo, akalambe hiyo mikosi, akalambe hayo mabaraa, akalambe hayo magonjwa, akalambe kila kitu kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina.
Yeye alilamba sadaka, mapipa, maji, mawe mpaka mavumbi, akalambe nao maadui zako kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio. Tasoma kitabu cha Zaburi.
Yes.
Zaburi 68 mstari wa 19.
Ndio. Ndio. Yes.
Zaburi 68 mstari wa 19 wa 20.
Ndio.
Kumbuka somo letu ni neno la Mungu.
Ndio.
Amina.
Amen.
Zaburi 68. Na ihimidiwe Bwana siku kwa siku hutuchukulia mizigo yetu. Kumbe tunatambua mbeba mizigo ni Yesu.
Ndio. Yes.
Huo mzigo ulionao hii siku ya leo, mtwike yeye, mpe yeye, mpe yeye.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Yes.
Yeye ndiye mzigo, yeye ndiye mbeba mizigo yetu.
Ndio.
Akubebe hiyo mizigo yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mizigo yote, mizigo yote aibebe yeye, aibebe yeye, aibebe yeye.
Ndio. Ndio. Amen. Yes. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu alibeba msalaba. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu alitoa taji ya miiba. Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu alipigiliwa misumari mikononi na miguuni.
Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu alipigwa mkuki. Yeye ndio mbeba mizigo, yeye ndio mbeba magonjwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Yesu Kristo akasema yote yamekwisha.
Ndio.
Mwambie mwenzako yote yamekwisha.
Yote yamekwisha.
Hajakusikia, hajakuelewa.
Yote yamekwisha. Yote yamekwisha.
Yamekwisha, yamekwisha, yamekwisha.
Ndio. Amen. Amina.
Hatuzifanyi kazi zetu, tunafanya kazi ya Mungu. Mungu akisema sasa basi, tunarudi kwake.
Amen. Ndio.
Haleluya! Kwa sababu hatuishi kwa mawazo yetu, tunaishi kwenye mawazo ya Mungu.
Amen. Ndio.
Yaani yeye akisema kazi yangu ya hapa ilipofikia tosha, sawa sawa.
Amen. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna kipindi Musa alitamani kuingia katika ule mji, lakini Mungu akamwambia panda mlimani
Amina. Ndio. Yes. Ndio.
ukaangalia ule mji.
Ndio.
Kwa maana ya mapungufu ya Musa, kwa ile hasira yake kupiga mwamba mara mbili, aliambiwa auambie, hiyo sizungumzii.
Ndio.
Akaambiwa mji ule pale, lakini wewe utakwenda kupumzika na baba zako.
Ndio.
Haleluya. Musa akaiona Kanaani.
Amen. Ndio.
Nasema hii siku ya leo, Mungu yambe ni neno, akakupe neema kuingia mji wake, akakupe neema ya kumiliki ule mji, akakupe neema ya kutawala, ya kula na kunywa na kuchuma matunda kwenye ule mti wa uzima.
Ndio. Amen. Amina. Yes. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na imidiwe Bwana siku kwa siku tuchukulia mizigo yetu. Mungu ndiye wokovu wetu.
Ndio.
Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana.
Amen.
Toka kwenye mauti kwa jina la Yesu.
Amen.
Toka kwenye mauti kwa jina la Yesu.
Amina.
Mauti zote za giza, mauti zote za biashara, mauti zote za kila aina, toka leo kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Tasoma kitabu cha Waebrania, Waebrania.
Ndio. Yes.
Mwambie mwenzako pamenoga.
Pamenoga.
Mwambie tena.
Pamenoga.
Ulimwengu wa leo pamenoga.
Ndio.
Hajakusikia?
Ulimwengu wa leo kumenoga.
Pamenoga.
Ndio.
Wamepigwa, wamepigwa.
Wamepigwa kabisa.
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 Hawapo, hawapo.
Hawapo kabisa.
Wamekwisha.
Kwisha.
Wale wakasemaje? Nendeni kwa haraka wakawahimize. Nendeni kwa haraka. Maana walijiona wameshakufa wote. Na huko wengine wa serikali walipoamka asubuhi kumbe wamekufa.
Ndio.
Huyo kwa malaika mmoja kupiga jeshi la watu 185,000.
Yes.
Huyo malaika akaje kwenye kambi ya wachawi, kwenye kambi ya majini, kwenye kambi ya mapepo, kwenye kambi ya mashetani, kwenye kambi ya maadui zako, akawapiga kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Walijiona wameshakufa, na adui zako wameshajiona wameshafanyaje?
Ndio. Kufa.
Wamekwisha.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Waebrania 4
Ndio.
kuanzia mstari wa 12. Maana neno la Mungu li hai. Yesu Kristo yupo hai.
Ndio.
Yupo?
Hai.
Yupo?
Hai.
Awe hai kwenye maisha yako.
Amen.
Tena lina nguvu. Yesu Kristo ana nguvu.
Ndio.
Tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Tena la choma hata kuzigawanya nafsi, roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Yesu Kristo ndiye mwenye mambo yako. Inamisha kichwa chako sasa.
Amen. Amina.
Inamisha kichwa chako. Baba, ninakuhimidi kwa sababu ya mtu huyu. Ninamsogeza kwako, e Mfalme mkuu. Neno lako ndilo hilo, e Bwana. Ninajua kabisa katika neno lako, neno kibibilia limeandikwa mara 563. Lakini Mungu nimefundisha kidogo tu, kwa kuwa endelea kusema na sisi siku zote, maana uhimidiwe juu mbinguni, maana siku kwa siku unajichukulia mizigo yetu. Hii siku ya leo haya uliyoyachukua, e Bwana, na kesho pia na wakati mwingine pia endelea kuchukua. Baba, ninamsogeza mtu huyu kama jinsi alivyo. Amekuja kwako na mizigo mingi, anahitaji kupumzishwa, anahitaji rehema zako, fadhili zako, ukuu wako na uweza wako. Damu yako yenye nguvu na uweza ikatende kazi kwenye maisha yake. Zaidi Mtakatifu wa Israeli, Mfalme mkuu Yesu Kristo, wewe ni mwema unayestahili. Baba, nami watu hawa ninawazingira kwa damu yako Yesu Kristo. Ninawapa ushindi kwa damu ya mwanakondoo kwenye kazi zao, kwenye afya zao, kwenye maisha yao, kwa ndugu zao, kwa kila kitu chao. Ninawapa ushindi wa kiroho na ushindi wa kimwili. Baba, wewe ni mwaminifu, umesema kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa. Baba, ninaharibu silaha zote kutoka kuzimu zilizoelekezwa juu ya mtu huyu, ninaziharibu kwa damu yako Yesu Kristo. Wewe uliye neno la Mungu, maana yu hai tena unaishi. Baba, tenda kazi sasa. Kuanzia sasa, mtu huyu anayenitazama, mtu huyu anayenisikia, anza kutenda kazi sasa. Anzia kuanzia kwenye utosi mpaka uwayo wa miguu yake, e Bwana, ukamponye, ukamtetee, ukamshindie, katika jina la Baba